Taarifa nyingine, Kiswahili kina utajiri mkubwa wa lugha, ingawa matumizi yasiyo sahihi ya istilahi zake hupoteza muktadha na maana halisi ya maneno fasaha. Katika wakati wa huzuni ya kupoteza wapendwa wetu, matumizi ya maneno kama hayati na marehemu au mazishi na maziko huchanganywa sana mtaani na hata katika vyombo vya habari. Kujua usahihi wa matumizi ya maneno hayo, Zuhura Ali ameandaa taarifa inayosomwa studio na Alpha Wawa.
Kujua lugha kwahitaji umahiri wa kuizungumza na kutamka maneno kwa maana inayokusudiwa. Makosa ya matumizi ya baadhi ya istilahi za Kiswahili ikiwemo hayati na marehemu au mazishi na maziko hufanywa tu kwa mazoea au ukosefu wa utajiri wa misamiati.
Neno marehemu yani linafahamika kama mtu aliyofariki, ila kwa huwezi kusema mtu kafa, lazima useme bwana marehemu fulani amefariki, sio? Na neno hayati ni yani tuseme kama ni mtu kiongozi amefariki, huwezi kusema bwana kiongozi fulani bwana hayati kama baba taifa vile.
Hayati ni mtu ambaye amekufa na marehemu ni mtu ambaye amekufa. Kwa hiyo yote ni Kiswahili kimoja. Ili nafikiri katika matamshi, uelewa wa mtu kwa matamshi, ndio mwingine anaita hayati, hayati Bwana Muhammad, marehemu Bwana Muhammad.
Marehemu, hata mimi na wewe tunaweza tukaitwa marehemu, nani atatukumbuka? Hayati kumbukumbu zipo. Labda hivi leo nimezungumza katika TBC watanikumbuka siku zote kwa sababu mzee Sherifu alizungumza. Lakini wataniita hayati. Lakini kama hakuna kumbukumbu utaitwa marehemu tu, kwa sababu baada ya muda tunakufukia rehemu. Tutabaki tunakurehemu tu, umekwisha wewe. Maziko na mazishi. Mazishi ni wakati mkiwa pale katika sehemu zile, hayo ni mazishi. Lakini mnapokuwa katika shughuli kamili ya kufukia mtu, yale yanaitwa maziko kwa sababu mnazika.
Je, ni upi usahihi wa istilahi ya marehemu na hayati?
Marehemu ni kwa kifupi ni mtu ambaye amefariki. Mtu yoyote akifariki tunasema ni marehemu fulani. Sasa kuna haya hili la hayati ambalo katika hali ya kawaida mtu huwezi kulisikia kwa watu hawa wa kawaida. Mtu akishafariki kusema hayati fulani, hatukuzoea hivyo tulio wengi. Tumezoea kuyasikia haya maneno anapofariki kiongozi. Lakini katika kamusi zetu neno hayati pia na lenyewe ni neno linalotajwa kabla ya kumtaja mtu aliyefariki. Unasema hayati fulani. Lakini tumejiwekea utaratibu watumiaji wa lugha kwamba hayati tunalitumia kwa viongozi tena wa ngazi za juu. Kwa mfano kama siku mbili tatu zilizopita tumekuwa na msiba mkuu wa nchi wa aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin Mkapa, tumetumia neno hili. Sasa kuna jingine ambalo najua watu wengi wa vyombo vya habari hawalifahamu na hawalijui kwa sababu wanasema lugha ni matumizi. Neno hayati kutumika kwa mtu ambaye yuko hai. Leo mtangazaji ambaye tuko wote hapa, nikikurejelea kwa hayati na ningehitaji jina lako wakati uko hai, utanishangaa kidogo, lakini Kiswahili sanifu hayati ni mtu ambaye yuko hai pia.
Na je, ni upi usahihi wa istilahi mazishi na maziko na zinatumiwa katika mazingira gani?
Neno mazishi ni taratibu zile zinazofanyika baada ya mtu kufariki. Kitendo kile cha kushusha jeneza ndani ya kaburi na kufukia ndicho kitendo kinachoitwa maziko. Kwa hiyo kwenye mazishi kunafanyika pia taratibu za maziko.
Usahihi wa matumizi ya maneno haya ndio ukuaji wa lugha ya Kiswahili. Pumzika kwa amani, hayati Mzee Mkapa. Alpha Wawa, TBC.